Walisikia Qur'ani ya ajabu ikisomwa, kisha wakasema hawatarudi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na lolote, na wala Mungu hakujifanyia mtoto wala.
Ehe. Na lolote. Eh. Mke.
Na wapumbavu miongoni mwao na wapumbavu miongoni mwa wanadamu walikuwa wakisema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Ehe. Ehe. Mtoto.
Mtoto. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, unajua automatic yeye ni nani?
Ehe. Ni mpumbavu.
Ni pumbavu. Kisha wakasema hatukudhania miongoni mwa watu na majini watasema juu ya Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh. Sawa mwalimu.
Ngoja, hawatasema juu ya Mwenyezi Mungu uongo.
Uongo. Eh.
Lakini leo ajabu, watu na majini baadhi yao wamemsingizia Mwenyezi Mungu.
Ehe. Uongo.
Uone ni jambo la hatari.
Eh, kweli.
Sasa mimi nakuuliza, hii Biblia ni ya watu gani wanaisoma?
Biblia. Somee Qur'ani 62:2 mwalimu.
Hiyo ubishi sasa.
Si ubishi.
Sijakuuliza Qur'ani, nimekuuliza Biblia. A very simple direct question.
Mwalimu tunapiganga tu mada vizuri bila kubishana.
Tunapiganga mada, lakini swali langu ni specific. Hii wa Biblia huwa inasomwa na watu gani?
Eh. Biblia
Very simple as that.
inasoma na wajinga.
Wajinga na wanaisoma.
Eh. Eh.
Tumeelewa. Haya, mpe Chirag.
Mwalimu, si nilikuwa nataka kuuliza swali.
Utaniuliza, ushamaliza yangu nimekuuliza wewe si hiyo wewe si mimi najua ni watu wa majini, alafu narudi kwa wewe.
Ni sawa, umeniuliza yako nimekujibu, mimi pia nauliza yangu.
Alete swali kama unalo.
62:2.
62:2.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotofu, yani upotevu uliodhahiri.
Mwalimu, hapa mtume ametuma kwa watu wenye wajui kusoma ala kuandika, si ndio?
Haijasema hapo, rudia tu. Ujaribu.
Ndio hii.
Nakwambianga mimi niko fresh. Sijakunywa maziwa ambayo imeganda ama sijakunywa kahawa. Nilikuwa nakunywa chai tea hapo nikawacha. Twende mwalimu, 62.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao.
Ehe. Hawala kuandika, huyu si amesikia kionge, soma vile imeandikwa.
Hiyo sasa mwalimu, hapa ni kama sioni,
Hakuna hiyo asiyejua kuandika.
hakuna hiyo.
Soma vile imeandikwa.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao awasomee aya zake na kuwatakasa.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe.
Mwalimu, Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wenye wajui kusoma, awasomee haya zao ya Mwenyezi Mungu, haya za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunajua kusoma ama hatujui? Ama kama wewe unajua kusoma ama hujui?
Nyinyi na nani?
Sasa ametumwa kwa watu wenye wajui kusoma,
Ngoja. Wewe ametumwa kwa watu wasiye
ajui kusoma, awasomee haya zao.
ili afanyeje? Kumbe kama watu hawajui kusoma, wakisomewa wanafanyeje?
Mwalimu,
Nakuuliza tu swali.
hapa inasema ametumwa kwa watu wajui kusoma.
Hebu nikuulize hivi, hebu nikuulize hivi kwa sababu naona una ubishi. Wewe unajua kusoma?
Sijui
Unajua kuandika?
mimi, si najua kuandika, najua kusoma.
Unajua kuandika, unajua kusoma. Ulizaliwa ukiwa unajua kuandika na kusoma na nani?
Nilifundishwa na mwalimu.
Kwa hivyo wakati ulizaliwa kabla hujaenda shule ulikuwa hujui. Ulipopelekwa shule ukafanyeje?
Nikajua
Akatumwa kwa watu wasiyejua kufanyaje?
kusoma haya zake.
Ili awasomee nini? Kwa hivyo alipowasomea walijua hawajui.
Muhammad alisomea nani haya zake?
Na kuuliza anawajua hawajui?
Mwalimu.
Ayampe Chirag.
Mbona unapenda kutuhepa leo? Mbona unatuhepa hepa?
Nimekuwepa. Sitaki ubishi kwa sababu ubishi ni ya watu wajinga, wapumbavu.
Ni ukweli.
Na mimi si mpumbavu, mimi ni profesa yao. Kama mtu hajui kusoma, unajua kuna mjinga na mpumbavu. Na hao wamesemekana ni wapumbavu. Majini wanasema hatukujua miongoni mwetu kuna wapumbavu, sio wajinga. Upumbavu ni sifa, ni kama kuwa mrefu, mfupi, mnene, mkonde. Unaweza badilisha. Lakini mjinga ukimfundisha anaelimika. Ndio maana wale walikuwa hawajui kusoma wakasomeshwa, na waliposomeshwa wakajua. Kwa sababu hata Mtume Muhammad anasema ametokana na wao pia, yeye alikuwa hajui kusoma. Malaika Mwenyezi Mungu akamfundisha akamwambia, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Soma akajua, akaenda akawafundisha. Jibril akamfundisha mwalimu wake. Allama ushadidul quwa, amemfundisha malaika mwenye nguvu. Kwa hivyo mtume alikuwa hajui kusoma, akafundishwa na Jibril, akawafundisha wale Waarabu walikuwa hawajui kusoma. Kama hapa Afrika tulikuwa hatujui kusoma, na kujua kusoma haina maana ya kuwa wewe ni mjinga, kwa sababu wazee wetu walijua mambo ya madawa, wazee wetu walijua kusoma ramani, wazee wetu walijua kusafiri na wanarudi, lakini kwa sababu hatukukuwa na maandishi ya kuandika kama vile Waarabu. Si kama mnaelewana vizuri. Kwa hivyo saa mwingine ukileta ubishi unakuwa ni ubishi wa kijinga, unaona we mjanja, kumbe ndo unaonekana dokonwa. Ziraka.
Ndio mwalimu.
Mimi siku hizi sitaki ubishi, nafundisha yule anaelewa, anaelewa, yule hataki, basi potelea mbali, tunamwacha hivyo hivyo aendelee, au sio?
Ndio hivyo.
Ama kuna kulazimisha?
Hapana.
Swali.
Oh.
Eba niseme ndapi? Enza kuna chai eh?
Anarudi. Sasa nataka unifundishe hii Quran 22:40.
22:40. Nikufundishe nini?
Nataka unifundishe tusome, acha tusome tufundishe.
Tusome haya. Na isomwe yote ama twende polepole?
Mi bora tu nipate tu elimu vile unataka wewe.
Sasa mimi napenda tu vile unavyopenda. Useme nimekudhulumu.
Inasema ambao wametolewa majumbani, mjini mwao pasipo haki,
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Kuna watu ambao walikuwa wametolewa majumbani mwao na mjini mwao pasina.
Haki.
Sijui kama watu na wajua.
Hawa ndio nataka kujifunza sasa.
Walikuwa ni maswahaba wa Mtume waliyefukuzwa kutoka Maka kuelekea wapi?
Madina.
Madina. Wametolewa majumbani mwao pasina haki, mjini mwao pasina, kwa sababu tu wamesema Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ni Mola.
Haki. Wao.
Kwa sababu hiyo tu walifukuzwa, walitolewa, waliuawa. Sijui umenielewa?
Nakupata.
Mpe aendelee.
ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine,
Ndio. Ehe. Mpe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa analeta akasema, kama Mwenyezi Mungu asingekinga watu, akawazuia, akawahifadhi, akawahami baadhi ya watu juu ya
Wengine
mfano mzuri ulio hai. Hii Kenya kusingekuwa na rais, kusingekuwa na sheria, kusingekuwa na polisi. Unaonaje?
ingekuwa mbaya.
Tungekuwa tunazungumza hivi hapa?
Hapana.
Hata pengine ungekuwa umeuawa ama mimi huwezi kuwa na simu na yani wizi ungekuwa, yani kungekuwa na amani kweli?
Isingekuwa
Lakini kwa sababu serikali iko imeweka polisi inazuia waizi wasikuibie watu wahalifu. Katika society kuna watu wazuri na kuna watu, ndio maana sasa hii tuna enjoy peace kwa sababu tuna nini?
wabaya.
Tuache tu, hata rais si amechaguliwa.
Ndio.
Raila angekata
Kusingekuwa na amani
maandamano,
kila siku.
vita ingekuwaje? Uliona 207 tulibip tu kidogo, uliona kitu kitokea.
Ndio.
Sasa yeye angekataa asifanye handshake, tungekuwa hapa.
Hapana.
Si kama unaelewa kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama asingekinga watu baadhi yao, akawakinga, akalete sheria, akalete mitume, kungekalika?
Hapana.
Mpe amalize.
bila shaka yangalivunjwa mahekalu
Ndio yangalivunjwa mahekalu na makanisa.
na makanisa na nyumba nyingine za ibada.
Unasikia? Mpe. Kama sio hivyo Mwenyezi Mungu angekinga watu na mahekalu na makanisa. Makanisa ni mahekalu.
Hapana.
Nini inavyosema na manake nini? Hivi vitu ni moja au ni uambatanishi wa vitu viwili?
And yeah.
And manake ile church au temple sio church.
Ndio.
Ama nimekosea? Nifundishe tu, si ati Chara, unajua wewe umesoma ni Gen Z na unaweza kuwa una kitu unajua na mimi sijui.
Uko sawa?
You know, nasemanga kila siku na nitarudia. Nobody owns the monopoly of knowledge. Allamul ghuyub ni Allah peke yake, mwenye elimu zote na mjuzi ni mmoja tu na ni Mwenyezi Mungu. Wengine tumepatiwa fraction. Unaona hata katika Uislamu ukienda kuchukua imamu wa Jamia Mosque Jamaluddin umlete hapa, anaweza?
Ngumu.
Na mimi ukinipeleka nikasalishe tarawih, si watu wote watakimbia msikitini? Sijui kama unanielewa. Kwa sababu kazi yangu sio ya wapi?
Ya huko.
Kazi yangu ni ya wapi?
Hapa hapa.
Na ule imamu ukimlete hapa, wewe utamborongoza borogoza tu vile unataka. Maana hii si field yake, na si eti Ambaye wanatafsiri Qur'an. Kuna mtu amebobea katika lugha, kama kuna Sheikh mmoja hapa amekufa mwaka 2, rahimahullah, Muethiopia, alikuwa ni bingwa wa lugha ya Kiarabu dunia alamu nzima. Waarabu walikuwa wanakuja kusoma kwa dunia nzima hapa hapa Ethiopia. Ni bingwa wa lugha. Kuna bingwa wa nahau, kuna bingwa wa sarfa, kuna bingwa wa hakamu. Kuna kitu kinachoitwa katika Uislamu hakamu tajwid. Kuna mtu ni bingwa katika masala ya sheria ya mirathi, ni bingwa, huwezi kumpa somo lingine, hiyo ndio somo yake. Bingwa katika somo la mirathi, ni bingwa katika tafsiri ya Qur'an. Kuna watu hapa Eastleigh wanaitwa muhadithina, ni mabingwa katika kutafsiri au kuieleza au kufuatilia silsila ya hadithi mpaka wakwambia hii ni sahihi, ni dhaifu, hii ni maudhui, hii hakuna, hizi ni kisa. Anyway, najua nakupa masomo huwezi kuelewa, lakini hakuna mtu katika Uislamu, katika sisi, eti kila mtu anajua kila fani. Hakuna. Watu unaona, mnaambia Imam Shafi alihifadhi Qur'ani na miaka 7, lakini ukitafuta kwenye tafsiri hayuko kwenye, utamkuta ni mwalimu wa fiqh, ina dhehebu la fiqh la Imam Shafi, amebobea katika masuala ya fiqh. Sio ni kufundishaji rafiki yangu, nielewe.
Hapo naona umeingia deep, uko sawa eh?
Kwa hivyo naingia deep kidogo, nakwambia usione ati kama wewe hujui ama tunakudharau ama mimi unione kama sijui. Hapana, kila mtu amepewa fraction yake. Kuna watu katika Uislamu ni mabingwa tu wa lugha, kazi yao ni kufundisha nahau na sarfu. Kuna watu wa kufundisha ahkamu, kuna watu wa kufundisha hadithi, kuna watu wa kufundisha tafsiri ya Qur'an, kuna watu kazi yao ni watu wa kutoa durus au ni makhatibu misikitini, wamebobea katika hutuba. Sio kama nielewa. Kuna watu wamesoma somo la Islamic banking, sheria, wanajua mambo ya banking na system ya.
Nakupata tu.
Kuna watu ni mabobe katika biashara kutokana na mtizamo wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema amekuhalalishia baya, akakuharamishia riba. Mungu amehalalisha biashara. Kazi yao ni mambo ya commerce, biashara, wamebobea katika somo aya na hadithi, na huwezi kuwatoa hapo. Kwa hivyo katika Uislamu tumegawana fraction. Hakuna mtu anaweza kusema mimi ni mjuzi wa kila kitu. Kila mtu amepewa sehemu yake na tunashukuru. Kama mimi nimepewa sehemu ya kupiga kelele barabarani, si unaona ni kazi mzuri? Sababu pia ilikuwa hii ni sunna. Ni nini?
Nasema ni suna.
Ni sunna, kwa sababu Mtume pia alikuwa akipiga kelele wapi? Barabarani, masokoni, akiingia anawangoja mahujaji wakija, anawafuata barabarani huko chini, anawaambia qul la ilaha illa Allah. Na ule Waarabu wanatunga kina Abu Jahal na wenzake wanatunga mashairi, wanasema Muhammad ni majnun. Alikuwa akiwafuata watu wakija Maka, anawapea Uislamu barabarani, main road ya kuingia Maka anawapatia. Umeshaifika Maka?
Anaionaga YouTube.
Oh, YouTube eh? Pole. Kwa hivyo wanatokea huko akiwapatia, anaenda masokoni akiwapatia ujumbe, ndio ilikuwa kazi yake. Kwa hivyo hii unayoona tunafanya ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusimama barabarani, na sio sunna imeambia mitume wote ilikuwa ndo kazi yao kwenda mabarabarani, masokoni, kuwafuata watu dhahiri, mijadala. Nabii Allah Nuhu anasema nimewalingania kwa wazi na kwa siri, mtu mmoja na kwa wengi. Amefanya mijadala kama hizi, mwisho wakamnyeshea mawe, mvua ya mawe. Kwa hivyo hii unayotuona tunafanya ni sunna. Kwa hivyo Evans, tena safari una deliver haya. Kwa hivyo ndio nikasema hiyo lugha unanifundisha, ukiona mahali nimekosea unanieleza tu. Mimi niko tayari pia kusoma.
Oh, hapo sasa nimeelewa sana.
Wacha amalize.
Oh,
Maliza mwalimu wangu. Na makanisa
Bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada
ndio, na nyumba zingine za ibada na misikiti
na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
mpe na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi.
zinatajwa.
Hapo inakusudiwa nini? Makanisa inakusudiwa pamoja na mahekalu ama imekusudia misikiti?
Hii nakusudia hizi zote zenye zinatajwa pale jina la Mungu linatajwa.
Mimi nakuuliza, Baniani si wana nyumba za ibada?
Baniani ndio.
Wanataja Mungu
Hii hajafika huko. Hajafika huko.
Na unaweza taka kufika
Naweza tamani.
kanisani, wanataja jina la Mungu kweli?
Ndio.
Una uhakika jina la Mungu kanisani huwa mnataja gani?
Ndio. Jina la Mungu aliyeumba mbingu na ulimwengu
Anasema ambamo na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu
Inatajwa
Na sisi katika Qur'ani 18 inatuambia ombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la
Allah.
Allah. Kwa hivyo misikitini jina la Mwenyezi Mungu ni, na msikitini jina ya Mwenyezi, kanisani jina ya Mwenyezi Mungu ni,
Ni Allah. Mungu ana jina moja kama mimi.
asijauliza.
Hiyo ndio.
Amesema ambamo jina ama majina.
Oh, inasema jina.
Mpe arudie tena mwalimu kipande hicho cha mwisho. Na misikiti, unajua mkienda kwa hiyo system, mimi ndio nimekolea huko sana. Twende ujanja ujanja, eh?
Na misikiti ambamo
Ndio. Na misikiti ambamo majina ya Mwenyezi Mungu.
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
We soma vizuri majina ya Mwenyezi Mungu.
Na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Mpe. Kuna kitu kinaitwa Asmaul Husna, tusiende huko, ambamo majina au jina
Jina
moja mingi inatajwa kwa wingi.
moja kwa wingi
Ukasema ni hizo nyumba, bimaana hata kanisani kunatajwa jina kwa.
zote la Mungu kwa wingi.
Hebu nikuulize tu swali la kwanza, kanisani huwa mnaenda mara ngapi kwa wiki?
Kama kanisa yetu sisi yenye tunaenda, kuna watu wanaenda kila siku.
Sijakuuliza, yani taratibu, sijasema ile ya kupenda. Unajua kuna kitu ya kupenda, ile wajibu lazima
Oh, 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 Jumapili.
Jumapili. Na msikitini watu wanakwenda ya lazima wajibu mara ngapi kwa siku?
Nasikia mnaenda mara tatu.
Eh?
Ni mara tano.
Mara tano kwa siku.
Moja
Kwa wiki itakuwa ngapi?
kwa wiki. Si ni 7 times 5 hiyo itakuwa 35.
35. Kwa hivyo Waislamu msikitini ya lazima lazima waonekane mara 30 ambamo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa.
Na tano kwa wingi.
Sasa Jumapili mpaka Jumapili kunaweza kuwa jina la Mungu linatajwa kwa wingi. Tuache hiyo point one. Tuambieni kanisani jina gani la Mungu mnatumia kumtaja kwa wingi? Msikitini ni Allah, nyinyi mnamwita kwa jina gani?
Na hiyo nikitaja italeta mada ingine, lakini sitataja Yesu sana ambaye ni jina yetu.
Waislamu takbir. Sasa zamani tukiwafundisha hii Qur'ani hamwezi kutufundisha, ni yetu tunaielewa, na hatuielewi tu namna hii kijuujuu, tunaielewa kwa undani. Haya, mpe mic hiyo, mpe.
Bro, kuja kuja, naona kuna elimu.
Mpe. Mpe. Hapa tunasaidiana tu, hakuna mtu anaini.
Uko na elimu kunishinda, kuja ujazie.
Mpeni mic, mpeni mic tumsikie.
Kuja ujazie.
Hata mwache asimame hapo, mpe tu mic.
Shika shika.
Shika, mpe mic tu. Tunapenda watu kama hao. Alafu Kitonga umeniambia kuna ujumbe, sio nizungumze nao, mtazungumza na Waislamu. Ah, sawa. Sawa. Anasemaje? Mpe mic, anasemaje? Mpeni juu jamani. Hii mic sio ya mtu. Hii Waislamu wamenunua, tujadiliane. Na hata sisi hatuna tu lazima tusimame hapa. Pia kama mna Muislamu yote anaweza, anachukua tumpe. Bro, habari?
Mzuri.
Naitwa nani kwa majina bahati mzuri?
Naitwa Mwaura.
Mwaura. Mwaura mchungaji, nasikia hiyo sauti. Hori bashaka ras.
Hiyo sasa hiyo ni mambo yako sasa.
Oh, sio yako hiyo.
Hiyo ni
Ehe, unasemaje?
hakuna kitu nasema, ninyi mmempatia mic.
Wewe mwalimu tulikuwa tunamuuliza, ametutolea aya ya Qur'ani ambayo imetaja misikiti, nimetaja mahekalo, ikataja makanisa, ikataja na nyumba zingine za ibada, na akasema na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Sasa sisi msikitini jina la Mungu tunajua ni Allah kwa andiko, sio kwa nini. Katika sura ya 18 aya ya 10 Mwenyezi Mungu 110 nasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Maana Allah is the supreme.
Sasa hiyo ni yenyu Waislamu.
Na yenu wa Kristo
Mungu, kuna Mungu na Yesu tunamtumiaga kwa sababu alikufa kwa ajili.
ndio.
Lakini kuna Mungu mwenye tunaomba Mungu kupitia kwa Kristo Yesu. Hatuombi Yesu.
Hatujasema hivyo. Hatujasema mnaomba, hata hiyo sio mada yetu. Tunasema kanisa. Unajua ukisema Mungu, Mungu ni sifa tu. Hata hapa Kakamega kuna mtu anaitwa Mungu.
Sasa swali yako ni gani?
Ngoja. Nyinyi kanisani jina gani mnalomwita nalo Mungu, Mwenyezi Mungu wa kweli?
Kuna Jehova, kuna Mungu alimwambia Musa, ukienda kwa Farao mwambie mimi ni Mungu aliye aishiaye.
Jehova.
So Mungu unaweza muita Jehova, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unaweza muita hizo Mungu, Mungu mwenye nguvu zote.
Asante. Nimekuelewa na nimekubali.
Na Yesu akasema jina lako lifanyweje?
Liabudiwe,
Litukuzwe, si ndio? Yesu anatuambia jina la Mungu lifanyweje?
liinuliwe.
Hebu Yesu alitumia jina gani kumwomba Mungu au kumtukuza Mungu? Jina gani?
Mungu Baba.
Ha?
Mungu Baba.
Mungu Baba sio jina, hiyo ni sifa. Kwani nikisema mimi ni baba ya Suleimani, jina yangu naitwa Salim.
Okay, alitumia jina gani?
Mimi nataka wewe kwa sababu mwalimu, ngoja.
Sasa mimi nilikuwa tu nataka kujibu akisema jina la Yesu ndio linatumika makanisani sana, lakini hatutumiagi jina, hatuabudu Kristo Yesu, tunamwabudu Mungu kupitia Yesu.
Aliye mnaabudu Mungu kupitia yeye. Hiyo ndio ulikuwa unataka kujibu.
Mungu, yeah. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema muombeni Mungu aliye mbinguni. So hatuombi Yesu, tunamuomba Mungu kupitia Yesu.
Kwa hivyo ukiona mtu anaomba Yesu amekosea.
Hajakosea, hakuna makosa amefanya, hajakosea.
Akiomba Yesu. Kwa hivyo Yesu anafaa kuombwa. Si ndio? Kwa sababu watu wamesema kanisani mnaomba Yesu kwa wingi.
We kuna venye unamtafutilia mambo.
Simtafuti. Maura, wewe mdoa wa nyumbani, nisikize vizuri. Sisi tulikuwa tunatafuta kwa sababu mwalimu alikuwa ametoa, na ili tujue sote tuko sawa, lazima mtu, hata sisi kama ni Wakikuyu, kuna jina tulimuita Mungu tukasema Ngai.
Okay, wacha nikuulize.
Ndio.
Nyi Waislamu, mnamngojea Yesu akuje mara ya mwisho? Wewe mnangojea kwamba, mnajua kwamba Yesu atakuja mara ya mwisho.
Atakuja mara ya mwisho ama atakuja wakati wa mwisho?
Wakati wa mwisho atakuja kufanya nini?
Atakuja wakati wa mwisho. Kuoa.
Hapana. Wacha ubinafsi, wacha ubinafsi, wacha ubinafsi, wacha ubinafsi.
Mnakata, ngoja. Sasa wewe ngoja, rafiki yangu.
Wewe ni mwalimu.
Ngoja, mimi ni mwalimu, ngoja.
No, nijibu tu swali.
Ninakwambia atakuja kuoa, kwani unamsikia
Kuoa, kwa nini hakuoa wakati wa kwanza atakuja wa pili kuoa?
Kwa sababu jamaa walimkimbiza. Alikuwa hajafika umri.
Wewe una ubinafsi.
Hebu tuelewane. Ngoja, sikiza.
Naona mwalimu wangu pale namwangaliaga sana.
Maura, tuelewane.
Yesu atakuja kufanya nini?
Ngoja, ninataka kukupa andiko katika kitabu cha Biblia. Angalieni bibi harusi ya mwana.
Atakuja kuoa nani?
Ngoja, anasema angalieni na huyu katika utabiri ufunuo aliofunuliwa Yohana, akaoneshwa bibi harusi wa mwana.
Bibi mgani? Bibi mgani?
Kwani bibi anakuanga mgani?
Ni wapi ambayo imeandikwa bibi yake?
Ngoja taratibu, nitakupatia andiko. Inasemekana kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Alipozaliwa na mamake Mariamu siku ya 8 akafanyeje?
Hata yeye
Kwa hivyo Yesu ni mwanaume.
ni mwanaume?
Kwa hivyo unamsikilia wivu akiwa
Sio hivyo. Kama hakuoa wakati wa kwanza, arudi kuoa.
huyu.
Hata wewe unajua, hata wewe unajua mwenyewe Yesu hatarudi kuoa.
Ngoja, sio mimi. Si atarudi, wewe ndio unakataa. Kwa sababu anga tuna dalili mbili. Ngoja nisikize.
Hakuna mahali imeandikwa kwa maandiko. Sikiza, sikiza hata mimi. Kwa hii maandiko ninasoma, hakuna mahali mimi nimesoma ya kwamba ati Yesu atakuja kuoa.
Wewe ngoja. Atakuja kuwa katika kitabu cha Ufunuo.
Ni kanisa, atakuja kuchukua kanisa. Na inatuambia kwamba
Si aja rafiki yangu, kwani kanisa ni bibi harusi?
wewe huwezi elewa.
Wewe ndio unaelewa?
Hauwezi elewa.
Hebu nikuulize, wewe ndio unaelewa?
Hauwezi elewa.
Bibi harusi ni kanisa? Nifundishe tu, sijui, sijaelewa.
Atachukua kanisa.
Hajasema hivi. Akasema na Roho akanipandisha katika mlima. Ngoja.
Kupitia maandiko, maandiko inasema atachukua kanisa na ataenda na kanisa miaka 1000.
Wacha tuisome. Hatuzungumzii kanisa. Hatuzungumzii kanisa. Anasema ngoja.
Sasa ni wapi? Hakuna mahali kwingine imeandikwa bibi ama ataitwa, hakuna.
Ngoja.
Ama unifungulie mahali maandiko inasema bibi yake ataitwa hivi na hivi hivi.
Anasema hivi. Maura, mimi nakufungulia. Ngoja.
Imeandikwa tu atakuja kuchukua kanisa.
Haijaandikwa hivyo. Siwache tusome. Mwalimu, Ufunuo.
Sisi kimaandiko, Bwana Yesu ni mwana harusi kimaandiko, na sisi ndiye atakuja kuoa, atachukua kanisa.
Mpe mic, mpe Sisi Astaghfirullah,
Sasa hiyo ni yenyu, venye mtaelewa muelewe.
astaghfirullah, astaghfirullah.
Mimi naongea ukweli, aidha mkubali ama msipokubali. Mtashinda mkisema, na nyinyi mwenyewe mnangojea Kristo na mnangojea Yesu atakuja mara ya mwisho.
Sisi hatungojei. Sisi hatungojei. Sikiza, kuna katika hadithi mambo mawili.
Sasa pale naenda kulala.
Nisikize. Ngoja, sikiza. Maura, mic ni yako. Maura, umenishangaza, unaniambia mwanaume mwenzako atakuja kukuoa. Hiyo basi ni imani yako si?
Yesu si mwanaume kama mimi.
Ani zaidi sio kama wewe.
Saa hii amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
Ni kweli, lakini ni mwanaume.
Na sasa atakuwaje kama mimi?
Ngoja. Sio wewe, hawezi kuwa kama wewe. Angalia. Maura. Hawezi kuwa kama wewe kwa sababu atakuja kufanyaje?
Yesu si kama mimi.
Atakuja kufanyaje?
Mimi ni mwanadamu na nitakufa nisaulike.
Kwani Yesu ni mnyama? Sikiza, mimi nimekubaliana
Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
Hatujakataa, hatujakataa.
Na sasa kama amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu, ni kama mimi.
Kwa nini?
Yesu ni kama wewe.
Ngoja, ni kama mimi.
Wewe unaweza kaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa nini na inasemekana?
Wewe enda ukae saa hii kwenye mkono wa siwezi ongea na wewe.
Ngoja, subiri, subiri, subiri. Tuelewane, angalia. Mwaura usikimbie. Mwaura unanikimbia.
Hiyo ujanja yenu mimi siwezi ongea.
Mimi sio ujanja. Mwaura, maiki ya kwako. Maiki ya kwako. Maiki ya kwako. Maliza. Mimi nasema Yesu ni mwanaume kama mimi. Niulize kwa nini? Kwa sababu inasemekana, ngoja subiri.
Na Mungu, na Mungu ni kama nani?
Mungu sio kama mimi. Sio, Mungu hana mfano wowote. Yeye ametukuka.
Mungu, Biblia inasema ya kwamba ngoja moja.
Ngoja kidogo. Mwaura, Mwaura unaninyanyasa.
Mwanzo maandiko inasema na Mungu, tulia, Mungu akaumba mwana.
Mwaura unaninyanyasa, unaruka. Mwaura unaninyanyasa.
Sasa maandiko inasema na Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake.
Mwaura, Mwaura unaninyanyasa. Mwaura unaninyanyasa. Mwaura unaninyanyasa. Mwaura unaninyanyasa.
Sikunyanyasa, huna nataka nisikize kitu yenye unaniambia kwa nini?
Unaninyanyasa. Wakati simeona mimi nimekuachia umesema. Mimi nasema Yesu ni mwanaume kama mimi kwa sababu baada ya kuzaliwa siku 8 akafanyeje?
Yesu hawezi fanana na yeye.
Kwani alitairi hakutairi?
Hiyo alitairi sana.
Alitairi nini? Nini alitairi?
Mboro.
Na mimi?
Umetairi mboro.
Sasa mimi na Yesu na tofauti gani? Waislamu takibiri.
Sasa hiyo ni kitu kidogo. Hiyo sio kitu ya kusema ati Yesu ni kama yeye.
Waislamu takibiri. Hapana, ni kweli.
Hiyo ilikuwa mfano, atakuja akae na watu ili ngoja nikwambie, ili mimi niende nikomboe mtu mlevi.
Sio mfano. Sio mfano.
Sikiza mwalimu. Ongeeni, ongeeni, aliyai hau. Ili Yesu ngoja, ona, namjua sana, namjua sana, namjua sana.
Wewe ni unamjua huyo Gitonga.
Ili Yesu akuje akomboe dunia, lazima angekuja akae na wanadamu, akule, ateseke.
Kwa hivyo Yesu si mwanadamu.
Wewe unaweza kufa na ufufuke.
Ngoja.
Wewe kufa na ufufuke saa hii.
Mimi nitakufa na nitafufuka.
Saa hii na si kuachana na hiyo wakati wa mwisho.
Ngoja.
Kufa saa hii ukae siku tatu ufufuke, alafu uende na mwili.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Amina, mimi nakubali.
Fanya hivyo.
Kwani ngoja nisikize Mwaura.
Hiyo siwezi kubaliana naye.
Mwaura, kwa nini wewe
Kufa ukae siku tatu, ufufuke, usurubishwe, upitie mateso yote na bado ufufuke. Kama Yesu ni kama yeye.
utanisikiza? Utanisikiza ama utani?
Usijaribu.
Ngoja. Mwaura, usikuwe na hasira. Sisi tuko hapa tuelewane.
Niko na hasira kwa sababu nataka kunibadilisha, kunipitia hivyo.
Mimi sikubadilishi hapa, tumekuja mjadala tu. Na wewe huwezi kutulazimishia imani yako.
Hiyo kwa nini unataka nisikize hiyo kitu unataka kuniambia na
Mbona mimi nakusikiza kitu nasema najua ni ujinga.
au kubali? Unanisikiza lakini ukubali.
Ngoja, sawa, lakini si wewe unisikize usikubali.
Unasemaje?
Mimi nasema hivi. Waislamu takbir. Mimi namsikiza simkubali, lakini pia yeye anisikize asinikubali, lakini afanyeje? Anisikize. Nasema Yesu ni mwanaume na hivi mimi nataka nikusomea andiko unipe tafsiri. Mpe huyo Ufunuo Yohana 21:9, alafu nipe utafsiri. Alafu niambie, juzi hata wamesema Jeff Koinange amefufuka, juzi tulimuona amekufa. Juzi tulimuona kwa TV anatangaza na anatangaza. Akasema amefuka, Lazaro alifufua. Kwani Yesu alipokufa alijifufua ama alifufuliwa? Ingawa hiyo imani hatuna.
Lazaro nani alimfufua?
Hiyo imani hatuna, lakini sikiza 21:9.
Inasema Ufunuo 21:9, akaja mmoja wa wale
Hey, inasemaje? Akaja mmoja wa wale
malaika saba waliokuwa,
malaika saba. Ngoja, anapiga kelele, nataka Mwaura asikize. Nataka tu usikize andiko. Mimi sitaongeza, nataka tu nifafanulie alafu nikuelewe. Twende mwalimu.
akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami
Ndio. Ehe. Ndio. Naye akanena na Yohana akisema, njoo huku nami
akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi,
nitakuonesha yule bibi harusi.
mke wa mwana-kondoo, mke
Yaani wewe sema kanisa ya mwana kondoo.
wa mwana-kondoo.
Mpe.
Na siteremuke, mwambie aendelee.
Mpe.
Aendelee.
Mpe.
Aendelee kusoma.
Angalia, ataendelea kusoma, mpe.
Aendelee. Kama siongei kama hajaendelea.
Mpe kwanza.
Siongei kama
Maura. Waislamu takbiri.
Siongei kama hajaendelea. Kwa nini unataka hapo aendelee?
Sawa.
Nataka aendelee.
Inasema hivi, mimi nataka aendelee mpaka wapi?
Aendelee. Aendelee.
Mpe aendelee, lakini mpe na usikimbia.
Endelea huyu.
Mpe maiki kwanza. Tuahidi hautokimbia.
Mimi niko hapa, mimi hata naweza kaa hata hapa mimi sikimbii.
Hauto. Sawa. Alafu aone tuone kama anakimbia. Endelea mwalimu. Endelea, endelea. Mwaura pasta mchungaji huyo. Hori wa shakara baba baba. Haya.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, Akanionyesha yule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama bilauri.
Hey. Ehe. Ndio. Ehe, ndio, ndio, ehe, ehe, ndio, cha Yespa, ehe, ehe, ehe.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu.
Aya, mpe Mwaura, uwanja ni wako.
Niambie. Sasa Yesu alikuwa na nani? Ni nani huyo
Sisi hatuulizi, tumekuuliza hivi. Hiyo swali usituulize, we want an explanation. Yohana ako katika njozi, akaendewa na malaika wale saba wenye vitasi saba, wakamshika wamwambia, njoo huku tukuoneshe bibi harusi, mke wa mwana.
Kondoo kwani ndiye na kondoo, ngoja.
Ngoja, mke wa mwana,
So kondoo ndiye inaoa.
ngoja, mke wa mwana.
Sasa kondoo ndiye inaoa.
Sijakuuliza hivyo, nakuuliza hivi.
Sasa hiyo kondoo maana yake ni gani?
Sijauliza hivyo.
Unajua Yesu mwenyewe alikuwa anaongea na mifumbo.
Angalia, wewe.
Yesu duniani aliongea na mifumbo.
Huyu sio Yesu. Huyu ni Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo, anafuata ufunuo kutoka kwa nani?
Nani? Wewe na hizo akili zako kondoo wataona.
Ami sio mimi. Sio mimi. Aya, mpe huyo tuone kondoo ni nani. Yohana 1:29 na alakawata. Mpe huyo. Hatukupembelezi aje kuambia mwana kondoo ni nani kwa Biblia. Yohana 1:29. Mpe maiki asome. Hiyo hajaona.
Kabla hajasoma nisomee Yohana 17.
Maura atubishani.
No. Ngoja.
Maura.
Akimaliza hapo basi, akimaliza nataka nisomee Yohana 17:5 hadi 17.
Ukishatueleza hiyo utatupatia. Waislamu takbir. Huyu jamaa hajaiona hilo andiko. Kila siku anaimba kutembea na Yesu, mimi napenda kumbe jamaa anapea.
Yohana
Anamsingizia Yesu. Twende mwalimu. Ni 29 inasemaje?
1:29 inasema,
Yohana akasema njoo.
siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake.
akasema,
Akasema, Yohana akaambia watu, tazama, tazama,
tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu.
mpe mwana-kondoo wa Mungu ni nani?
Sasa unataka kusema achukue hiyo hapo ndio unatafuta.
Ni sawa, mwana-kondoo ni nani?
Hapo ndio tata unatafuta.
Hapana, mwana-kondoo ni nani?
Si umalize kwani si imesema? Amemaliza andiko.
Mwaura.
Kwa nini unataka nikujibu?
Hapana, Mwaura, maandiko imejibu.
Si ujibiwe na maandiko ndio huyu.
Tunatoa kule malaika anamuonesha Yohana katika visima vya Patmo kuwa kuna bibi harusi mke wa mwana.
Mwana kondoo
Kwa hivyo tulikuwa tunatafuta mwana kondoo tujue nina.
ni nani hasa sasa?
Tunaambiwa mwana Yohana akawaambia alipomwona Yesu siku ya pili akasema, huyu ndio niliyekuwa nawaambia jana, mwana.
Kondoo.
Kwa hivyo mwana kondoo kwa Biblia ni nani?
Wewe nijibu, mimi sijui. Sasa wewe si ndio unaniambia mimi sijibu. Sasa wewe sema.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Allah anasema waqul jaa al-haq innal batila kana. Ukristo nimeshawaambia, sisi tumekuwa Wakristo, nyinyi hamjawahi kuwa, tuulizeni. Ukristo ni ujanja ujanja, upate sadaka uende nyumbani, lakini maandiko hawajui, hawana ukweli, wanakataa.
Wacha nikuulize. Tulia.
Ukiwaonesha wazi wanaruka futi 10 juu.
Sadaka unapiga sana sadaka.
Sijapinga, hata sisi tunaambiwa tuchukue, lakini sisi
Si hivyo unasema hapa ukimaliza ibada utakosa kuchukua kitu.
sio kumaliza saa hii.
Ngoja, utachukua nini?
Nitachukua sadaka kwa amri ya Mungu.
Ya nini? Na kwa nini unapiga kanisa ukichukua kanisa?
Ngoja, sipingi, hakuna mahali. Ngoja, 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 ngoja kidogo, ngoja.
Hapa unachukua maelfu, mbona tunue ni sadaka hiyo unachukua, sio sadaka.
Mwaura, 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 nataka kujibu.
Nataka unijibu, ni sadaka unachukua, sio sadaka?
Ninachukua sadaka kwa amri.
Na kwa nini kanisa ikichukua sadaka wewe unapiga?
Ngoja. Ni makosa wapi kanisa tunaambiwa?
Makosa wewe, kwa hivyo wewe ufanye makosa.
Mimi sifanyi, nimeambiwa na Qur'ani. Wewe umeambiwa na nani uchukue sadaka? Wewe umeambiwa na nani uchukue sadaka?
Hakuna kitu kama unachukua, kama kwako ni uzuri na Wakristo wakifanya ni makosa, hakuna kitu sasa utaniambia.
Wewe ngoja, wewe ni makosa kwa sababu ni wizi, ni wizi, ni ujambazi, ni ujambazi, ni wizi kwa sababu hujapewa.
Kwa hivyo wewe sio wizi, wewe sio jambazi, kwako sio jambazi, wewe hufanyi wizi, ukichukua hapa sio wizi.
Mpe akusomee, mpe basi, mpe akusomee, mpe akusomee, mpe.
Binafsi bwana.
Ni wizi kwa sababu unawadanganya watu kila
Nitasimama na nitaona ukiwaitisha hapa.
tena saa hii, saa hii sio kesho.
Na siku kwetu tukiitishwa, wewe unasikia vibaya.
Ni makosa kwa sababu unawadanganya watu.
Wewe ukule na wengine wasikule.
Sisi hatukuli, lakini
Unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
nisikize basi, nisikize Mwaura.
Kuna kitu utaniambia.
Mpe Mike.
Wewe unapeleka wapi? Ukipatiwa watu wanakufuataka mahali unapeleka.
Mpe mike, mpe mike, wanajua.
Wewe usijaribu bwana.
Wanajua. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Nyinyi kuchukua sadaka ni makosa juu hamna andiko lolote lililowaambia mchukue sadaka. Mtume anaambiwa khudhu min amwalihim sadaka, chukueni katika mali ya Waislamu sadaka muwatahirishe. Mwenyezi Mungu katika nyingine akasema watujahiduna fi sabila bi amwalikum, wa Allah akasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu. Hawa atupatie nani aliwaambia wachukue sadaka na kwa msingi gani? Atoe andiko hata moja. Ngoja ngoja, Mwaura nisikize. Mwaura nisikize mimi. Umeuliza.
Nitajibu na nini?
Mwaura basi, Mwaura.
Nataka kujibu, siweke mic.
Mpe maiki ajibu. Jibu.
Okay, si nataka ulize nijibu.
Nyinyi wa Kristo mnachukua sadaka kwa amri ya nani?
Sisi ni Wakristo. Sawa. Yesu mwenyewe alikuwa anatembea. Judas ndiye alikuwa anabeba kikapu kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya ilikuwa inahitaji pe. Yesu mwenyewe alichukua, hakuchukua.
Andiko gani?
Wewe mwenyewe hujui.
Mimi sijui.
Acha nisome. Nani atanisomea?
Huyo mpe huyo akusomee.
14. 14.
Ngapi? 14. Waislamu takbir.
First Corinthians, sikiza na takbir.
Oh, First Corinthians. Huyo sio Yesu, huyo ni Paulo.
Wacha maneno mingi bwana. Ni nini unataka ujanja kidogo kidogo?
Mimi sitaki kujaji.
Kwani hii maandiko ni Biblia ina hii ni mambo ya nani?
Eh?
Hii Biblia si tunasoma kuhusu Kristo. Wacha nisome bwana, wacha kuleta ujanja kidogo kidogo. First Corinthians. Nitasoma kuanzia 14 inasema na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki. Kwa hiyo no, jibu. Wale wanaihubiri Injili wapate kitu cha kukula wapi?
Kwenye Injili.
Sasa hiyo
Haya, hebu nisomee Mathayo 12:7.
umekubaliana na hiyo?
Hiyo nimesikiza ni Paulo. Hebu sikiza hiyo.
Umekubaliana?
Nimesikia sana, nimesikia. Hebu soma. Soma usiende. Wa Mwaura. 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 Haya, mwalimu wangu, nipigie Mathayo 18, mpe huyo nimtoe. Huwezi kutuletea mambo ya Paulo ukalinganisha na Yesu.
Lakini hiyo ni kitu moja unafaa.
Angoja basi mpe.
Sasa unanitoa kutoka wapi?
Mimi nimetoa Qur'ani, Waislamu wote wanajua na hatuna hata wasiwasi. Nyinyi wa Kristo mmetoa wapi kama sio wizi na utapeli?
Hakuna.
Mpe huyo, stealing in the name of the Lord. 10 Mathayo 18.
Inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Inasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni. Nyinyi mmetoa pia ruksa ya kuchukua sadaka. 12 Mathayo, 12 Mathayo 7, 12 Mathayo 7.
Inasema lakini kama mngalijua maana yake
Inasemaje? Lakini Yesu anasema mngelijua maana yake.
maneno haya,
Sitaki
nataka rehema wala si sadaka.
wala Na wewe unachukua wapi? Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Angalia Mwaura tunachukua, angalia Waislamu. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Hebu Waislamu wenye sadaka zao wanipe, wajue Mungu amesema ni kweli. Huyu akiwa anaona. Wakristo kazi yao ni utapeli, hawana haki yoyote ya kuchukua sadaka. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Nani wa kwanza analipa shilingi 1000?